Bwana, niko na anko hapa, ni trainer na huyu ni trainer ambaye anamfundisha Anjella kutoka Konde Gang. Kwa hiyo naongea naye hapa tumjue vizuri na ilikuwaje pia. Inakuwaje?
Mambo kwema kabisa.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Patrick Raymond Kasambula. Mimi ni trainer wa gym na vile vile pia nafundisha football na pia na cheti cha CAF cha Afrika pia. Yeah.
Sawa, nimekuona uko na Anjella hapa unamfundisha. Ningependa kujua mna muda gani tangu mmeanza mafunzo na Anjella?
Anjella sasa hivi ndo anakwenda wiki sasa hivi. Ndo tuna wiki na nataka kumtengeneza kwenye muundo wa kimodo. Atapendeza kwa sababu uzuri wa Anjella anafuata consistency. Unajua katika mambo haya ukihudhuria mara kwa mara na upende kwenye moyo wako. Anjella anapenda mazoezi. Kwa hiyo na uhakika nitambadilisha tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na labda mtu angependa kujua utachukua muda gani pengine kumweka sawa na kuwa fit?
Kwa ujumla nitamweka miezi 3 atakuwa vizuri. Kwa sababu mwanadamu kwa siku 21 ni wiki 3 ndio anaanza kubadilika. Kwa hiyo kwa yeye jinsi alivyo kwa miezi 3 na uhakika atakuwa yuko vizuri.
Okay. Kwa hiyo mna wiki tangu mmeanza, si ndio?
Yeah. Sasa hivi tuna wiki toka tumeanza.
Na kwa wiki hiyo ni mazoezi ya aina gani ambayo mlianza nayo?
Mazoezi kwanza ya fitness natural, nilikuwa nampa cardio kwa wingi ili kumweka vizuri. Kwa hiyo alikuwa anatumia mashine za cardio na stretching kwa sababu mwili ulikuwa bado hajazoea. Kwa hiyo kwanza lazima utoe yule mwili kwa sababu unapoanza mazoezi kuna mabadiliko ya mapigo ya moyo, kuna mabadiliko ya msukumo wa damu, kuna mabadiliko ya misuli pia, kwa sababu ni kitu ambacho hujakifanya. Kwa hiyo lazima uende naye taratibu, scientific. Kwa hiyo tumeenda taratibu. Kuna kitu kinaitwa mzigo na mapumziko, yani load and resting. Kwa hiyo ndio maana tumekwenda taratibu, lakini wiki hii sasa ndio maana unaona sasa nimeanza kumpa mazoezi ya miguu na ya juu. Ya kuna lower na upper. Ya.
Na kwa wiki hiyo unamuonaje sasa kuanzia alivyokuja yeye mwenyewe, bidii yake ikoje na mapokeo ya mazoezi kwake yakoje?
Ndio maana nimesema toka mwanzo kuwa Anjella ni kwanza she's a strong woman. Ni mwanamke mvumilivu. Yani mazoezi, anapenda mazoezi. Kwa hiyo na hakika tutakwenda vizuri kwa sababu yeye mwenyewe anapenda mazoezi. Yeah.
Okay, sawa. Ningependa kujua sasa wewe mastaa ambao umewafundisha ambao mpaka leo wako vizuri ni upi na upi?
Mwanangu Zola, Zola ni mwanangu na najivunia kwa sababu yeye ndo nimeanza naye na niko pamoja naye na sasa mpaka nafanya kazi naye pia. Kwa hiyo Zola najivunia mwanangu. Yaani katika nikizungumzia watu wengine naachana nao wote, lakini namzungumzia mwanangu Zola. Hata wewe mwenyewe ukimwona Zola unamwona yuko vizuri. Mtoto kwa watoto wa kike, mtoto wangu Nandi. Nandi nimekuwa naye, nimemfundisha naye, nafurahi na yuko vizuri sasa hivi. Yeah. Wengine wamepita pita mastaa wengine wachache wachache. Wengine hawataki tutaje majina yao kwa aina, achana nao kama walivyo. Yeah.
Na muda wa mazoezi kwa Anjella ni asubuhi tu au mpaka jioni?
Mazoezi yanafanywa saa 1. Kwa kawaida mazoezi ni lisali moja tu. Yeah.
Ni asubuhi tu au na jioni?
Asubuhi sometimes anakuja jioni, inategemea na muda wake. Kwa sababu mimi trainer wake, kwa hiyo ananiambia leo labda nataka kazi, kwa hiyo anakuja. Kwa hiyo yeye in and out. Kwa hiyo saa nyingine asubuhi, saa nyingine jioni. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo wale mashabiki wa Anjella sasa wategemee baada ya miezi 3 akiwa fit kabisa, modo yani.
Yeah. Na kuhakikishia baada ya miezi 3 Anjella atakuwa sio wa kawaida. Yeah.
Labda kwa mtu ambaye pengine anataka kujua anatamani pengine kufanya mazoezi, wengine ni waoga, unajua wa mazoezi, wavivu, umeona zile, unawaambia nini la faida ya mazoezi kwao ikoje?
Kwanza kabisa faida ya kwanza ya mazoezi inaongeza umri. Kwa sababu unapofanya mazoezi white cells wako wanakuwa na nguvu. Kwa white cell wakiwa na nguvu inamaanisha, ndio maana kwa mfano nitatolea mfano mdogo tu, watu wanaofanya mazoezi, kwa mfano chukulia kama mchezaji mpira, akipata corona anapona. Lakini mtu asiyefanya mazoezi akipata corona lazima imchukue, kwa sababu white cells wake hawana nguvu, wamelala. Lakini mtu ambaye anafanya mazoezi natural, kwanza anakuwa yuko active. Si ndio maana unasikia hata watu wanakuambia anafanya mazoezi ya homa itampata wapi yule? Kwa mfano kama mimi sijui ugonjwa, kwa sababu this is my lifestyle. Yaani mazoezi uyafanye lifestyle, na mazoezi yanataka muendelezo. Kuna kitu kinaitwa ku maintain. Ukifanya mazoezi kama ukipungua alafu ukalala itarudi tena. Kwa hiyo nataka ukishapungua uendelee. Sawa bwana.
Sawa. Na kwa Anjella, nani ambaye pengine alimleta hapa? Yani mchakato wa wewe na Anjella kufanya kazi ilikuwaje?
Simfahamu, Lakini niliambiwa nimekabidhiwa na Harmonize. Ni kijana mmoja simjui kwa jina, lakini namuonaga kwa sababu Harmonize mwenyewe anakuja kufanya mazoezi hapa pia. Yeah. Kwa hiyo ni kijana nimemwambia bwana, akaniambia kwa bwana rafiki yako Harmonize kakukabidhi huyu. Mfanyie, nataka amweke kwenye muonekano mzuri. Kwa hiyo na mimi nimeitikia wito namtengeneza.
Kwa hiyo mtafanya mafunzo hayo kwa muda gani sasa? Ni mwaka mzima au ni miezi mitatu alafu basi?
Inategemea sasa, kwa sababu kwa mimi sasa hivi programu yangu na yeye ni miezi 3. Kwa sababu baada ya miezi 3 ana uwezo wa kuchagua yeye mwenyewe kitu cha kufanya. Lakini ningependa iwe mwendelezo kwa sababu mazoezi yanataka mwendelezo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa nilivyokabidhiwa na kwenda naye miezi 3.
Sawa.
Na naomba asikatishe njiani, aendelee kwa sababu unajua mazoezi yanategemea. Yeah.
Lakini si mvumilivu.
Ni mvumilivu, lakini sasa inategemea na utaratibu wa kazi zao. Kwa mfano hapa si unaona umejaribu kuongea naye umeona vipi? Kwa hiyo yeye na yeye tuseme Anjella anaenda kwa utaratibu, anapangiwa. Umeelewa? Tofauti na mtu mwingine wa kawaida ningekwambia kuwa na mudu kuwa atakuwa. Lakini sasa yeye pia na management yake. Sasa management yake ndio inampangia. Yeah.
Nimeona pia mguu wake kidogo kama una shida kwenye mazoezi, ile haikupi shida kidogo kumweka sawa?
Hainipi shida kwa sababu naona ni maumbile, lakini kwenye mazoezi naona a complain kama anapata maumivu. Haja kitu kinachokupa shida mtu akiwa anaona anapata maumivu. Lakini sasa maumivu apate. Na in fact kama nilivyokuambia, sasa hivi ni wiki ya kwanza. Kwa hiyo sijaenda kwenye mazoezi ya lower, yani ya miguu nini, umeshaelewa? Kwa labda nitakapoenda kwenye mazoezi ya miguu, yani ambapo napotengeneza butt. Sababu unajua sasa hivi inabidi nimtengeneze kwanza, kuna butt lift. Lazima nimtengeneze butt, lazima nimtengeneze hips, lazima nimtengeneze thigh. Sababu inabidi hapa lazima pafunguke. Si unaona mamodo kama kina JENNIFER LOPEZ, si unaona eh? Kwa hiyo inabidi lazima ndio natakiwa nimtengeneze namna hiyo. Yeah. Kwa labda nitakapoanza sasa kufanya mazoezi ya lower ndio nitapoweza kuona kama anapata pain au vipi. Kwa sababu nimekwambia nafanyisha tu mazoezi natural, namfanyisha cardio is. Kwa sababu nitakapoanza na cardio zenyewe namfanyisha za mashine, sio za kuruka. Maana kuna cardio za aina mbili. Kuna za mashine na kuna cardio sasa za physical ambazo unatumia natural. Sasa sijamfanyisha natural, labda ningemfanyisha natural ndo nitaweza kujua. Kwa sababu sasa zile zinabidi sasa aanze kuruka afanye hivi. Kwa pale ndo nitapoweza kuelewa kwa kama mguu unauma au haumi. Lakini kwa sasa hivi kama nilivyokuambia ndo na wiki naye, kwa hiyo ndo nakwenda naye.
So huu ni mwezi wa tatu. Kwa hiyo kufikia mwezi wa sita hapo Anjella atakuwa sio mchezo yani.
Hiyo nakuhakikishia kwa sababu mazoezi ni kitu ambacho kiko, na mazoezi ukizingatia na ukifanya yani right, maana unaanza kufanya mtu anaona, kwa mfano labda mfano mdogo tu, unaona mtu kama mkono huu hapa, ukifanya hivi the right way, ukawa unatembea mkono tu hapa, huu mkono utaongezeka. Lakini ukianza kufanya hivi hivi hauongezeki, utaongezeka lakini kidogo. Kwa sababu gani? Una support. Sasa kama unafanya mazoezi the right way, kwa njia sahihi, lazima ubadilike brother. Hiyo ni lazima ubadilike. Yeah.
So Nandy vipi? Maana Nandy pia ushamfundisha. Sasa hivi anakuja au
Nandy sijamfundishia hapa. Nandy nilimfundisha Seabreeze pamoja na Zola. Hii ni gym nyingine. Mimi nimepita gym nyingi, sio? Yeah.
So kwa hapa kwa wasanii ambao unawafundisha ni yupi na yupi? Ni Anjella na mwingine?
Baby Mada pia amekuja kuja kidogo lakini ameondoka. Kuna mwingine simfundishi lakini wasanii anafanya hapa. Nani anaitwa huyu? Paul nani huyu? Sio gospel, anaimba Ben Pol, ni Ben Pol. Ben Pol anakuja lakini anakuja anafanya mazoezi pia. Lakini sijamfundisha. Lakini baadhi ya wasanii ambao wanakuja hapa. Yeah.
Harmonize vipi yeye? Labda haja kugusa kaka, hebu niweke sawa kidogo. Maana kuna wakati alikuwa bonge sana unajua.
Anafanya naye. Ye partner nafanya naye hapa, tumefanya naye sana mazoezi. Sema alikuwa amesafiri ndio nasikia amerudi sasa. Yeah, alikuwa amesafiri amerudi, lakini kwa kawaida akirudi lazima aje hapa, ndio gym yake anafanya mazoezi. Yeah.
Cha mwisho kama trainer wa Anjella, unawaambia nini mashabiki wa Anjella? Wategemee nini sasa kwenye mafunzo haya?
Of course unajua kwamba kitu kimoja kwanza katika uimbaji, kama ufanye mazoezi huwezi kuwa mwimbaji mzuri. Mazoezi ndio yanakufanya uimbe. Kwa mfano kuna kupaza sauti, hasa kama zile, kama ukiwa unafanya mazoezi na maisha unakuwa na pumzi, unaweza kuoji. Kwa ujumla mimi nafikiri nyimbo zake wamezisikia na amefanya yeye na Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ni msanii mkubwa, kwa hiyo na yeye naona yuko kwenye level nzuri. Kwa hiyo mimi nachoona tu kama mwanangu, mimi Anjella ni kama mwanangu, namtakia mafanikio mema.
Kwa ujumla namtakia mafanikio mema na washabiki wake mtegemee vizuri kwa sababu atakuja kwenye muundo mwingine. Alikuwa kwenye muundo wa kilezilezi, sasa hivi anakuja vizuri kwa sababu anakuwa strong, anakuwa anatrainiwa na anatrainiwa na trainer mwenye uzoefu.
Wa strong.
Yeah.
Sawa. Labda wanakupataje, labda wateja wanataka pengine wapate huduma yako, wanakupataje?
Wakija labda namba yangu ya simu ni 0754316349. Hiyo ndio namba yangu. Lakini kwa urahisi zaidi waje Oasis Village and Club. Tuko Mbezi Beach hapa. Kwa wakija hapa Oasis Village Club and Mbezi Beach, wakiniuliza hapa najulikana sana kwa jina la kwanza Patrick. Kwa hiyo wakiniuliza Patrick Kasambula watanipata. Na mimi niko tayari kufanya kazi na mtu yote yule.
Sasa asante.
Yeah, karibu sana.